Msaidizi wa karibu wa Rais William Ruto, Farouk Kibet, ameendelea kuibuka kuwa miongoni mwa waratibu wakuu wa mikakati ya kisiasa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, viongozi wakuu kutoka eneo la Magharibi, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walithibitisha kufanya mashauriano naye kabla ya kujiunga rasmi na kikosi cha UDA. Katika hafla ya ibada iliyofanyika leo kwenye kaunti ya Busia, Farouk Kibet amewahimiza wakaazi wa eneo hilo kuiunga mkono serikali ya sasa, akisema kuwa baada ya Rais William Ruto kukamilisha muhula wake wa uongozi, wanapaswa kumuunga mkono naibu wa rais Kithure Kindiki kuwania urais kabla ya kuzingatia kiongozi yoyote kutoka eneo hilo kuwania nafasi hiyo.
Wangapi wamependa mimi nirudi hapa Teso? Na hapa mimi nitarudi mpaka Yesu pia atuchukulie hapa hapa Teso. Teso na hapa Eldoret ni kitu moja, si ndio? Kaunya ameingia, tupange vizuri ndio tulenga hapo 2027 hapo mbele. Tunataka miaka zingine, Mungu akipenda, after Kindiki. Hapa Mutesa anaweza kuwa rais na anaweza kupata wafuasi wengi sana. Ni sawa si sawa?
Kauli hii imeonekana kutofautiana na matamshi aliyotoa awali katika eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, ambapo pamoja na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah walitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kushikamana na serikali ya sasa ili hatimaye kumuunga mkono mmoja kati ya Musalia Mudavadi au Moses Wetangula kuwania urais ifikapo mwaka 2032.
Mnajipanga? Si mnaona Musalia yako hapo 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 na Rais William Ruto wanapelekana vizuri, na Mheshimiwa Weta spika wetu, si mnajua ni bosi yangu. Sasa mkipangana, William Ruto amalize hii miaka 5, apate ingine 5, Weta ako hapo, Musalia ako hapo, eh? Mnaona mambo inaweza pangika? Mtajipanga, mtajipanga. Si safari ya kesho inapangwa leo? So tupange leo ya William Ruto ya kesho, alafu hiyo kesho ingine tupangie viongozi wa hapa Western. Ama Western hamwezi kuwa na rais.
Ati William Ruto amalize alafu ize mno, na nyinyi mnanyamaza, na mwenye anasema arulange sarula wale, hiyo ni makofi kweli ambayo amesema.
Kulingana na katiba ya Kenya ya mwaka 2010 kifungu cha 142, Rais wa Kenya anaweza kuongoza mihula miwili ya miaka 5 kila mmoja. Hii ina maana kuwa rais anaweza kuhudumu kwa jumla ya miaka 10 ikiwa atachaguliwa tena baada ya muhula wa kwanza. Iwapo Rais William Ruto atachaguliwa tena mwaka 2027, ataongoza hadi mwaka 2032, na hapo atakayechukua hatamu iwapo atabahatika kuongoza mihula miwili, basi ataongoza hadi mwaka 2042. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.